Yes, wanafunzi.
Yes,
Yes, teacher.
Kwa hivyo leo tuko hapa hapa kwa uwanja inaitwa PE.
mwalimu. AP lesson.
PE ni full
Personal issues.
Wambilianga. PE ni full
Prefect education.
Prefect Education.
Ah, hakuna kitu kama hiyo siku hizi.
Okay.
Anasema prefect education. How? Personal issue.
Personal issue.
How?
Sawa mwalimu, endelea.
Kuna hii topic inaitwa adolescence. Na ndio nimekuja leo kwa sababu nimeona kuna wasichana wadogo mnasumbuana nao kwa hii shule.
Atole ndivyo.
Ah.
Hata alinisumbua huyo.
So nimetembea na madamu wenyu hapa, nimetembea na madam at least pia tugongelee msumari hiyo maneno, sababu nimeona bila kuwasaidia mtaumia.
Ndivyo mwalimu.
Yes.
Mwenyewe alinichokoza. Mimi si kumchokoza. Bado wewe ulikuwa hapo.
Nani?
Ati nasumbuana wasichana. Mimi na mwenyewe alinipiga.
Mimi anifuta anipeleka kwa choo.
So kuna hii experience, eh? Vijana kaa nyinyi umri yenu huwa mnakumbana nayo na iko under human body reproduction ya adolescent. Unaanza kuwa na weird
Yes.
Weird feelings za kusumbua wasichana.
Ah, mi weird.
Hebu niambie wewe ni vitu gani umekuwa ukiexperience?
Ah, mimi nikilala nasikia joto. Unajua nyumba yetu iko na joto sana. Unajua hata yeye anaelewa tu. Nyumba iko na joto, huwa tunaweka jiko inamulika tu kila mahali.
Sasa hiyo ndio mambo unapitia usiku.
Hata asubuhi nikiamka mwalimu, bendera inakuwaga tu imesimama. Na wewe unajua bendera hufuata upepo.
Okay. Bendera ni nini sasa?
Flag.
Sawa, nawaambilianga wewe.
Mwalimu, mimi nikilala naamka asubuhi ni kama nimeenda haja ndogo lakini sijaenda, ni kidogo sana.
Anakojoanga kwa malazi.
Eh.
Madam, unaweza shughulikia experience kama hiyo.
Yako ni wet dreams.
Dreams.
Wet dreams.
Anasema aje?
Wet dreams.
Ati tu.
Sikiliza, sikiliza.
Hiyo unaona ukilala hivi inatoka tu, inatoka tu yenyewe.
Ah. Mwalimu, ati inatoka tu.
Hivyo. Inatoka tu.
So hiyo sio kukojoa,
Mwalimu ako na
Si
umesikia?
jokes.
kukojoa
Huyu mwalimu ako na jokes.
Sasa hiyo sio kukojoa kwa
si kuko,
Ati inatoka
malazi.
inatoka tu.
tu. Yaani inatoka aje?
Inakuwa hivi tu.
Ah, mwalimu nyinyi pia mnatutanganya.
Inatoka tu. Ni hivyo.
So hiyo sio kukojoa kwa malazi vile ulikuwa unasema Wambilianga anakojoa kwa malazi.
Hiyo si kukojoa.
Hiyo ni wet dreams. Unasikia venye madam amesema? Yaani ukilala usiku ukiota ya kwamba huyo wacha mambo ya timi na hiyo, ukiota watu kwamba ulikuwa unasumbuana na maybe msichana nini vitu kama hiyo.
Alafu mi
So hiyo experience unapata kwanza mnaanza ku experience vitu kama hizo.
kunguni ni mingi.
Kama wasichana unapata kwanza wameanza kumea hii ma breasts.
Matiti, ma breast.
Zinaanza kumea. Alafu nyinyi mnaanza kuwa na hoarse voices, yani voice inakuwa na bass.
Sasa nako na breast. Host first.
Eh?
Mimi nakuanga host.
Hoarse inakuwa na, yani voice yako inakuwa na bass, na bass. Ukiongea ikui sauti kama ya mtoto mdogo, experience kama hizo.
Ni kama umeweka speaker kwa mtungi, niweke chini ya kitanda.
Lakini sasa hii ni ile tu normal, ile tu ni yako tu, sauti yako tu inatoa bass.
Ona sasa. Oh. Mimi ni host.
Unaona? Sasa vitu kama hizo.
Mi kunguni zinaniumanga usiku silali. Yaani kunguni zina
Ndugu yangu, hiyo ni adolescent kweli.
Uko na ujinga.
Amesema sema kitu ina experience kwa mwili yako. Mimi naelewa hiyo kitu hata kama sijafika hiyo class.
Kunguni zinaniumanga mwalimu nandi I'm free to talk. Kunguni zinaniuma usiku mchana.
Lakini hiyo haihusiani na hiyo topic ya adolescence, ndio?
Hiyo ni shida ya kwenu. Hiyo ni shida ya kwenu.
Bozi niambia ati shida ya kwetu. Tutakosana. Wewe.
That's your background.
Hata msaidia.
Eh? That's your background.
Mwalimu.
Hiyo ni background.
Ati paka. Paka yangu iko wapi?
Background. Iko hiyo.
Background, yani
Huko kwenu hivyo. Nikaa hamuoshi.
Paka yangu iko wapi? Waambia nilikupea paka upepe iko wapi?
Huko kwenu hamuoshi.
Mwalimu waambie huyo anipee paka yangu.
Huko kwenu hamuoshi.
Nipe. Ay, mwalimu wewe achana na mimi.
Hamuoshi. Hamuoshi.
moshi kwenu.
Hata naona venye unakaa.
Sikiza mwalimu akikwambia, unafaa usikize.
Sasa achana mwalimu, hata mnanitaratara nini?
Uko hivyo.
Achana na mimi.
Nasikia
We bag yangu iko wapi? Ati background iko kwa ground.
Wewe kuna kitu tulikuwa tunaongelea, kuna
kwenu.
Anaharibu lesson mwalimu.
topic tulikuwa tunaongelea.
Anaharibu lesson.
Unasikia?
Anipe bag yangu.
Wewe huwa usikizi mwalimu wakati anafundisha kwa darasa wewe.
Nilikuwa nimebeba mahindi mingi. Wewe umeuza bag yangu.
Hata afadhali Wambilianga ni ako humble.
Wewe umeuza bag yangu. Ameuza bag yangu. Nipe bag yangu.
Wewe.
Wewe.
Nipe bag yangu.
Ameharibu lesson.
Hebu ngoja.
Nipe bag yangu.
Ngoja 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 ngoja.
Mwalimu achana na mimi.
Ngoja.
Anipe bag yangu.
Hebu twende.
Nipe bag yangu.
Nenda huko kwa darasa.
Ngele ikalie.